Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya Kigamboni kwa kushirikiana na taasisi ya Taawanu Islamic Foundation inaendesha mafunzo ya siku 2 kwa wanawake wa Kiislamu katika wilaya hiyo. Lengo ni kuwajengea uwezo katika nafasi za uongozi, malezi, uchumi na ujasiriamali. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akifungua mafunzo hayo, Sheikh wa wilaya hiyo Sheikh Abdalla Idi Al-Hadharami amesema mafunzo hayo yanalenga kuinua wanawake katika kukabiliana na mazingira yao, kwa kuwa baadhi yao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali kutokana na kutojengewa uwezo.
Tukaweka uongozi wa malezi kwa sababu kina mama wanatakiwa walee. Kuna wataalamu watakuja kuwafunda hapa kwa malezi, lakini kuna suala zima ambalo la uchumi na ujasiriamali. Wanawake sasa wamekuwa wengi wao wanapata shida, miongoni mwao kuna wajane wameachwa na waume hawana habari, wanatakiwa wajue, na wameachwa na watoto. Hawa lazima wajue namna gani wataishi ili wapate riziki zao kuendesha maisha yao.
Wanawake ukiwa na uchumi kidogo, hata mkubwa, sisi wanaume tuna relax kidogo. Lakini sio wanaume tu wanao relax, watoto hawatamsumbua baba mambo madogo madogo, peni, daftari na nini. Lakini sio hilo tu, hata serikali itakuwa na wanawake wenye uchumi ambao hawasumbui, ambao haitakuwa rahisi kuwarubuni.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu wilaya ya Kigamboni, Ashura Ditopile, ameshukuru BAKWATA na taasisi ya Taawanu kwa mafunzo hayo ambayo yanakwenda kuwajengea uwezo wanawake hao wa Kiislamu.
Tunaomba mtusaidie kwa namna yoyote ambayo itawezekana. Lakini pia Taawun tunaomba msituchoke, tutakuja. Na kwa bahati nzuri mimi mwenyewe pia ni mdau, pamoja na kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii ya wanawake wa Kiislamu, ni mdau wa Kiislamu. Nitashirikiana nanyi kuhakikisha tunaupeleka Uislamu mbele.
Tarajio makubwa kabisa ni kwamba wakitoka hapa waweze kujisaidia kimaisha, waweze kufanya miradi ambayo itaongezea kipato kusudi jamii iliyotuzunguka iweze kujiendesha, badala ya wanawake kuwa waombaji ombaji sana, wawe wasimamizi na waweze kupata manufaa na mwisho wake kuwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesema utoaji wa elimu ya kilimo, mifugo na uvuvi na matumizi ya zana bora za kilimo ni endelevu kupitia vituo vyake vilivyopo kwenye kanda mbalimbali hapa nchini ambazo maonesho.